Hivi sasa ni Zan TV TZ habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haitamvumilia mtu yoyote atakayebainika kusaidia kumtorosha mtuhumiwa wa vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto visiwani humo. Hatua hiyo ya serikali inakuja kufuatia kuendelea kuwepo kwa vitendo vya udhalilishaji kila kukicha, huku kesi za udhalilishaji zikishindwa kumalizika kwa wakati kutokana na muhali. Katika matembezi ya amani ya kupinga vitendo vya udhalilishaji vinavyoonekana kushamiri kila kukicha katika maeneo mbalimbali licha ya kuwepo sheria za kukabiliana na vitendo hivyo.
Kesi za udhalilishaji zinarudisha nyuma maendeleo yetu na zinaikwaza jamii, lakini pia zina athari za kudumu za kisaikolojia kwa mtu yoyote aliyefanyiwa udhalilishaji.
Matembezi haya yanapokelewa na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto katika viwanja vya ofisi ya CCM mkoa Amani mjini Magharibi. Kilio cha Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi na hatua ya matembezi haya ni kuchoshwa na vitendo vya udhalilishaji huku watuhumiwa wakiendelea kuonekana mitaani. Mara baada ya kusomwa kwa taarifa ya kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto, ndipo viongozi wa UWT wakaona ipo haja ya sheria za udhalilishaji kufanyiwa marekebisho ili kukomesha vitendo hivyo.
Imewekwa lakini haifuatwi. Tunaweza kusema sheria ibadilishwe, imepitwa na wakati.
Anayefanya kitendo kama hichi basi tusimuonee aibu. Hebu turudi kama zamani. Zamani kulikuwa na vilingo wengi, lakini walikuwa wakifanya tendo anatangazwa kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi anaonyeshwa, anafunika uso.
Mujibu wa sheria aliyebaka, mtuhumiwa aliyebaka hana dhamana, lakini wapo wanaopewa dhamana.
Kufuatia kauli hizo za kuchoshwa na udhalilishaji, ndipo waziri mwenye dhamana ya kuwawezesha wazee, watoto na wanawake akawatoa hofu viongozi hawa.
Vijana, hakikisheni mnawapa watoto namna ya kama inawezekana, tafuteni hata watu wa vikosi wawaambie mahali gani wanafanya. Kama ni makomando waambie ni makomando, wawafundishe namna ya kumbana mtu. Watoto wadogo wanaweza kufanya vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kujihami, kwa ajili ya kujiendeleza, ili taifa letu siku zijazo tupate viongozi watakaoweza kuwa na malengo na nyota ambazo Mungu amezikusudia.
Matembezi haya ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji yameandaliwa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, Jumuiya ya Wazazi pamoja na Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Jamila Faraji, Zan TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zan TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.